Kuwashukuru wenzetu wa UCC kwa kuona na kuamua kudesign mfumo huu ambao utatusaidia kwenye usimamizi na uendeshaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda ambazo zimekuwa na changamoto kubwa sana kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Na si tu changamoto kwa sasa na hasa kwa muda ujao, kwani kama tunavyoshuhudia kwamba ongezeko la bodaboda limezidi kuwa kubwa zaidi, lakini pia hata athari zake pia zimekuwa nyingi zote, negative na positive. Lakini sisi tunaangalia zaidi zile negative kwa sababu zina madhara kwetu. Kwa hiyo pasipokuwa na mifumo thabiti ya usimamizi na uendeshaji wa sekta hii, bado inaweza ikawa zahma badala ya fursa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa UCC kwa kuja na mpango huu ambao utawezesha na utarahisisha usimamizi wa sekta hii ya bodaboda, na hatimaye sisi kama serikali kuifanya kazi yetu kuwa rahisi, lakini pia kuhakikishia wananchi usalama lakini na ubora wa huduma. Hivyo basi ni matarajio yangu kwamba kwa mfumo huu ambao mmeudesign kupitia na kuhakiki na kwa kuwashirikisha wahusika walengwa, kwa maana ya watumiaji, maana wenyewe umekuwa na mchakato mrefu tangia kugenerate idea mpaka kwenye kudesign mfumo wenyewe, lakini pia mpaka kwenye maendelezo mpaka kufikia hivi leo ambapo sisi tunapitishwa leo kwenye mfumo huu. Na umekuwa shirikishi kwa watumiaji na wasimamizi, hasa wale wa karibu, kwamba nikiwa na maana kwamba wale wamiliki wa bodaboda na waendeshaji wa bodaboda wameshirikishwa kwa hatua mbalimbali na wamekuwa wakitoa mawazo yao na yamekuwa yakiwa accommodated kwenye nyakati mbalimbali. Lakini pia wenzetu wanaojihusisha na usimamizi wa moja kwa moja kwenye eneo hili, kwa maana ya jeshi la polisi na hasa kwenye kitengo cha usalama barabarani, pia wameshiriki kikamilifu kwenye kutoa maoni yao, lakini pia yamekuwa incorporated kwenye designing ya mfumo huu. Kwa hiyo ni matarajio yangu leo pia mnapotupitia sisi, na sisi pia tutakuwa na nafasi ya kushauri kwa kadri tutakavyokuwa tunaona inafaa, lakini pia na kuridhia mfumo huu uweze kutumika ili kuongeza ufanisi kwenye eneo hili. Hivyo basi, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwakaribisheni ninyi nyote kwenye kikao hichi kwa ajili ya kupitishwa kwenye mfumo huu, ili pia tuweze kufanyia tathmini na kuuridhia uweze kutumika kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa sekta hii ya bodaboda.